Ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu tumezunguka nao ziara mikoani huko. Mnaona ambavyo kule mikoani wananchi wanajenga vituo vya polisi wao wenyewe, alafu wanaomba. Sisi tunapita ziara, wanatuomba, tunaomba mtusaidie tuletewe polisi. Tumejenga kituo tumekamilisha, tunaomba tuletewe polisi. Sehemu nyingine wamebakiza labda umaliziaji, kitu kidogo kile kinatakiwa kifanyike, labda milioni 2-3, wanaomba imaliziwe polisi waje. Ina maana kwa wananchi wa kawaida polisi wanafanya kazi yao vizuri. Sasa haiwezekani kukitokea polisi wawili watatu wenye matatizo, nyinyi mnataka wananchi wawakasirikie polisi nchi nzima. Sasa hii haikubaliki. Hili ni jambo la hovyo kuliko yote ninayoyafahamu. Na nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, hiyo mnajua, madaktari. Kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 polisi ambao wameuawa katika mapambano na majambazi ni 42. Polisi waliouawa wakiwa kazini ni 42 kwa miaka hii mitano. Polisi waliojeruhiwa kwa miaka hii mitano ni 141. Hawa ndio watu ambao zinafanyika jitihada za kufanya wananchi waone hawafai. Nataka nyinyi mtafakari kwa dakika moja tu. Hivi polisi wote wakisema wamechukua likizo kwa saa 24, nini kitatokea katika nchi? Hapa tu Dar es Salaam iliwahi kujaribiwa kama miaka 20 iliyopita. Sema trafiki, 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 trafiki. Alikuwepo RPC mmoja mwehu akawaondoa barabarani kwa siku moja tu. Hizo foleni zake zilizotokea mjini hapa. Simu zote trafiki wako wapi, trafiki wako. Nyie si mlisema trafiki hawafai? RPC akaambiwa twende hivyo. Wananchi wakikasirika, wewe usikasirike, rudisha trafiki yao. Kiongozi bora react kwa sababu ya reaction za wananchi wake. Kiongozi bora anapima, anaona jambo gani ni muafaka kufanya wakati gani. Lakini hata kwenye eneo la utekaji tu, katika hii miaka mitano ninayoitaja, watu waliopotea ni 151 na kuripotiwa polisi 151 katika miaka hii mitano. Lakini waliopatikana ni 141 kwa jitihada za polisi hao hao wanaolaumiwa. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo halitasaidia taifa letu ni watu kujielekeza katika kufarakanisha polisi na umma. Mwisho wa saa maumivu ni ya taifa, sio ya polisi, sio ya IGP, sio ya mkuu wa nini. Yani hayo unataka kuliumiza taifa bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nadhani tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika. Chama chetu kinaunga mkono kauli ya rais wetu ya kutaka uchunguzi wa haraka sana ufanyike, watuhumiwa wapatikane na hatua zichukuliwe. Rais ametoa kauli ile kwa ukali kabisa, ameeleza wazi ambavyo amekerwa na jambo lililotokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishieni wahariri na waandishi, na nipitie kwenu kuwahakikishia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kimekasirishwa sana na jambo hili.